Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Mtazamaji, wengi walikuwa wanajiuliza kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo aliweza kusherekea siku ya Mashujaa akiwa wapi, ambapo wengi wa Kenya walikuwa wanajiuliza maswali, mbona Uhuru hakuweza kuhudhuria Mashujaa Day ambayo iliweza kufanyika huko maeneo ya Kitui, hakuweza kuandamana na Rais William Ruto. Kwenye video hii nitakuwa na kuchambulia, nitakuwa na kufahamisha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa wapi. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba hiyo jana tu baada ya mazishi ya Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga kuweza kupumzishwa, inasemekana kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kuondoka eneo hilo la Bondo, na ambapo siku ya leo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza tena kutembelea kaburi la Raila Odinga, ambapo ameweza kutoa rambirambi zake na pia kuweza kutoa heshima zake za mwisho, ambapo Uhuru Kenyatta ameweza kumwenzi Raila Amolo Odinga kama shujaa. Ambapo unapoangalia kwenye skrini yako ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta leo ameweza kushinda na familia ya Odinga, ambapo ameweza kumkumbuka Raila Amolo Odinga na ambapo amefanya mkutano na nduguye Raila Amolo Odinga, na mzungumzia yule ambaye ni seneta wa Siaya Oburu Odinga, na ambapo ameweza kuzungumzia masuala mengi tu. Wengi wanasema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kuchukua hatua nzuri ya kukataa kuweza kuhudhuria siku ya mashujaa huko maeneo ya Ukambani, ambapo Rais William Ruto ndiye alikuwa na kibarua sana kuweza kuwahutubia Wakenya, ambapo sasa wengi wa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba baada ya kuweza kuiaga dunia ama Raila Amolo Odinga kuweza kuaga dunia, basi viongozi wa upinzani akiwemo Rais William Ruto na pia viongozi wa upinzani watakuwa na kibarua kigumu sana kuweza kubadilisha siasa za hapa nchini Kenya. Je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta alifanya vizuri kutohudhuria mkutano ama nazungumzia ile tamasha ya mashujaa ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe na
In the name of the Father,
The Son, the Holy Spirit. Amen.